Shalom, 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 mtoto wa Mungu toa pande ine za dunia. Nina furaha sana tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, yeye ambaye imempendeza kunionyesha siku ya leo na kunifikisha saa hii, na imempendeza na wewe tena mtoto wa Mungu toa mataifa tofauti kukuonesha wakati huyu siku ya leo, mimi na wewe tukiwa hai. Sio ujanja, sio fedha, sio akili, sio cheo tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo, lakini ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Ninampenda Mungu kwa fadhili zake, ninampenda Mungu kwa upendo wake, kwa rehema yake. Na ndio maana mtoto wa Mungu, sio kwamba tuliwazidi wengine ambao amebadilisha majina yao kuitwa marehemu, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Twende tumwambie kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe Baba yetu na Mungu wetu, unastahili kupokea utukufu na heshima. Basi kabla ya kuendelea na ibada hii ya maombi, kabla ya kwenda kuomba mbele za Mwenyezi Mungu, basi twende tunyenyekee na tumwambie unastahili, na tumwambie tunahitaji uongozo wako, tunahitaji ukague mioyo yetu ili tuweze kupata kibali kamili cha kusogelea kiti chako cha enzi na kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, tukisema kweli wewe ni Baba, unastahili kupokea shukurani zote. Lakini kabla ya kuendelea, kwa kuwa tunaisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi, na ndio maana tunakisogelea kiti chako cha rehema. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi, tunanyenyekea, tunaanama chini ya msalaba wako mtakatifu, wewe ambao umetukomboa. Na ndio maana ninasema Bwana Yesu, mimi kwanza binafsi nipeleleze, peleleza moyo wangu, angalia mahali ambapo nimeweza kukosea. Naomba unifue, unikanyange, unifinyange. Moyo wangu uko wazi Bwana Yesu, umenitambua kabla sijazaliwa, siweze nikajificha. Tazama katika fikirio zangu, tazama katika msemo wangu, mtamko wangu, kuwajibikia watoto wako wa kiume na kike. Tazama huduma ulioweka mbele zangu. Tazama Bwana, endelea kunikagua mahala ambapo Bwana Yesu nimeukosea, mahala ambapo umekuta nimeukosea, basi ninaomba nifue, nifyanyange misifike siafa. Naomba nitakaso, nikanyange. Ninasogelea bomba ambayo haikauke, ninasogelea kijito cha damu yako ya thamani, ambacho ni kijito, ambacho ni bomba ambayo haikauke masaa 24. Unirehemu na unisafishe, unitakase, ili moyo wangu kuwe safi, ili moyo wangu stahili usogelea utukufu wako, ustahili kuinua utukufu mahitaji ya watoto wako. Asante Bwana Yesu. Nina jambo moja nitazidi kukuomba wakati wote nitakapoishi ulimwenguni. Ninakusihi Bwana Yesu, linda moyo wangu, usikubali uovu ukuwe na makao ndani ya moyo wangu, usikubali, ila uendelee kuniongoza na kuniosha. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalieni watoto wako wa kiume na kike ambao wananyamanza kimya, wanaanguka kifudifudi, wanafungua vinywa vyao wakisema warehemu, watakase, wanasogelea kiti cha rehema, wanahitaji rehema, wanafanya toba na msamaha. Bwana ukawasamehe, Bwana ukawarehemu, Bwana ukawaoshe, Bwana ukawatakase kwa damu yako ya utakaso, kwa damu yako ya thamani, ili na watakuwa salama, ili watapofumbua mikono na kuomba, ili maombi yao siweze kugeuka kuwa kelele mbele ya uso wako, lakini uweze kusikia kilio chao. Bwana, naamini kwamba kila mmoja anaosogelea kiti cha rehema, kila mmoja anaosikitika na kuona uovu na kuleta kasema Yesu muoshe mtakase, basi ukamuoshe ukamrehemu kwa damu yako Bwana Yesu. Wewe ndio sadaka ambayo ondoayo dhambi. Asante Bwana Yesu na kuwaweka huru watoto wako wa kiume na kike. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoezi au sio kwa ajili nionekane.
lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana ninaomba achilia maarifa ndani yangu, achilia Roho wako, Roho wa hekima ndani yangu. Nipe siku ya leo ninene kama vile umekusudia ninene, nipe niseme kama umekusudia niseme. Neno lako nisiongeze wala nisilipunguze. Yale ambayo umeyaweka na kuyajaza ndani ya mdomo yangu, nipe niyanene. Yale umeweka ndani yangu kama vile umeyaweka, nitumie kama chombo. Achilia mwangaza na nuru vikafunike maeneo haya, malaika wako wazunguruke katika maeneo haya. Bwana kazunguke tena mahali mtoto wako wa kiume na kike atapoenda usikiliza ujumbe huu. Naomba ujumbe wa leo Bwana ukaweze kumfungua. Naomba Roho Mtakatifu akamfundishe. Neno la leo ikaende kumtia nguvu, ende kumwamsha tena, imtie nguvu ya kwenda kusonga mbele katika huduma yako, kwenda kufanya na kutenda mema na kwenda kuamuka tena wale wamekuwa wamejisahau na kulala. Kwa ajili neno hili ende kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Asante Mungu kwa kuwa naamini unaenda kutenda, na ndio maana ninanyamazisha shetani. Shetani kanisikie, Ibilisi kanisikie, na utawala wako wote hauna mamlaka juu ya ibada ya maombi. Risakaramasako ninafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Utawala usimzuru mtoto wa Mungu mahali popote napokuwa nashirikiana katika muda na saa maombi haya, wakati wote tapokuwa naomba pamoja nami Bwana, naomba Ibilisi asipate nafasi ndani ya mtoto wako. Nafunga na kuteketeza utawala wake na mamlaka yake yote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Amina. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, watumishi wa Mungu wa kwanza Aniseti Igombe pamoja na Rafaeli. Aniseti ndiye alisimamia neno kwanza kwa wale walio kwenye grupe ya kusema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine nayo atawazidishia. Mengine atawazidishia. Futafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hilo ndio neno alisimamia. Alisema Yesu alipokuwa duniani alihubiri Injili ya kuwakomboa watu, ya kuwaelekeza kumwendea ili awapatanishe na Baba. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Lakini ndio mtumishi wa Mungu anasema kwamba kwa sasa watu wengi wanafurahia tu neno ya kuwafariji, lakini sio kuweza kuacha dhambi. Na ni ukweli. Na akasema neno ya muhimu, akasema kwamba wengi wanatafuta kwanza dunia kuliko kutafuta kwanza Mungu, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mwenyezi Mungu. Leo wewe baba na mama na kijana, achilia, angalia unatafuta nini kwanza. Umemupa muda, umetenga muda maalumu wa kumupa Mwenyezi Mungu ili uweze na kupata mafanikio. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ukipata ufalme wa Mungu, ukipata haki ya Mungu, mengine utazidishiwa. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, hayo unayohitaji ni kidogo, lakini kwanza utafute ufalme wa Mungu na mengine uzidishiwe. Mtumishi wa Mungu Rafaeli naliendelea kusimamia neno ambao siku tatu kama zimepita niliyohubiria juu ya kusema kwamba hakuna Mungu afanyiziwe asiri. Apandaye katika ulimwenguni atavuna uharibifu, apandaye katika tamaa ya ulimwengu atavuna uharibifu. Maana yake atavuna mauti. Maana yake atavuna nini? Mauti. Na nayopanda katika roho atavuna uhai wa milele. Hayo ndiyo alisimamia mtumishi wa Mungu. Na akatoa mfano akasema, wengi alikuwa anasubiria, kuna baba alikuwa na sherehe, alikuwa anasubiria kwamba kuna Yesu atakuja kumtembelea. Anaingia maskini, lakini Yesu alienda kwa kupitia njia ya maskini akamfukuza. Alifikiri kama anasubiria mtu ambaye amevaa vizuri, amefunga na kostime yake, lakini Hakujua. Yesu akasema nimekuja, lakini wewe hakuniona. Mtoto wa Mungu, kwa wale walio katika grupe, nina imani kama wanapoendelea kufuatilia mafundisho wa Mungu atawatoa mahali walipo, watakuwa katika kiroho kama yale mnayoyafundisha na kuyasikiliza katika magrupe na kuyapeleka katika matendo na kuhakikisha kwamba hautabaki hapo, hautabaki ulivyo, lakini utakuwa kiroho na tena Mungu atakuzidishia. Haleluya! Basi nami nasikia leo siende mbali na watumishi wa Mungu. Neno la leo inaenda tena, inaungana tena na maneno ya watumishi wa Mungu walionitangulia. Neno la Mungu inakwenda kutoka katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hakikisha kuwa hautakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu wako niko pamoja na wewe popote uendapo. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena. Nimesema kwamba siende mbali na watumishi wa Mungu. Mtumishi wa kwanza Aniseti alisema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine utazidishiwa. Mungu anamwambia mtumishi wake Yoshua. Tunajua Yoshua alichukua nafasi ya Mose au ya Musa, kulingana Musa kama Mungu alivyokuwa anamwambia kwamba hatavuka pale Yordani, hatavuka mto kulingana na ile kosa aliyolifanya ya kuweza kupiga fimbo kwenye mwamba mara mbili. Lakini Mungu alikuwa amemwambia kwamba amuru, ambie mwamba ukatoe maji na utatoa maji. Lakini yeye kwa ajili ya hasira ya watu na kuona kwamba wanazidi kumwambia awape maji, ndipo akapiga haraka haraka, akasahabu lile neno Mungu aliyomwambia na ni nani aliyomwambia. Lakini hayo sio naenda kuzungumzia leo. Nataka nikuambie kwamba Mungu alipomkabidhi basi ili Yoshua aendeleshe safari ya kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ambaye Mungu aliwakubalia, ambaye Mungu amewakabidhi ya Kanaani. Mungu alimwambia Yoshua, maana yake aliogopa, kwa kuwa yeye alikuwa anaona kwamba jinsi walivyo wagumu katika kipindi cha Mose, na aliona watu nchi watapopitia ni nchi sio nchi nyepesi, ni nchi ngumu, nchi zenye vita. Lakini Mungu anamwambia kwamba leo, ananiambia kwamba leo, anakuambia kwamba leo, anakuambia wewe ni kama Yoshua, wewe mtoto wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, wewe mhudumu. Leo sikiliza vizuri, hakikisha kuwa hautakisahau kama kitabu hiki cha sheria. Hakikisha kwamba usisahau kitabu cha sheria. Naweza kusema Biblia takatifu, ambaye kuna maandiko ambaye Mungu anaongea mwenyewe kupitia neno. Inawezekana kuna wengine wa siasa hata huku Nchi za Ulaya, nchi za Amerika, za Australia, wengi wanaona kwamba wameshikilia kama maandiko, kama siasa, maandiko ya kawaida. Wanasoma kama Biblia, kama vile wanavyojifunza darasani. Ni kutokuelewa. Hakikisha kitabu hiki kama utakitekeleza usiku na mchana. Wewe mara ngapi unachukua Biblia na kusoma neno la Mungu? Mara ngapi unasimamia neno la Mungu? Leo mara ngapi unatekeleza sheria za Mwenyezi Mungu, amri za Mwenyezi Mungu? Mara ngapi ninatamani kuishi kwa amri za Mwenyezi Mungu siku kwa siku, kwenda moja baada ya nyingine, kuangalia kama nimezitekeleza. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anamwagiza, anamwambia mtumishi wake Yoshua ahakikishe kwamba atatekeleza sheria zake, atafuata neno lake. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba futafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine atakuzidishia. Yale ambayo unahitaji, unahitaji kazi, unahitaji amani ndani ya ndoa yako, unahitaji amani ndani ya watoto wako, unahitaji amani kati ya wafanyakazi wenzako, kati ya bosi wako, kati ya jirani wako. Futafuteni kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kubali kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kubali kumpa nafasi ya kwanza. Nani umempa nafasi ya kwanza? Au ulipokuwa katika shida na matatizo, ulimtafuta Mwenyezi Mungu? Ulipokuwa unahitaji kazi, ulipokuwa unahitaji kuolewa, ulipokuwa unahitaji kutoka katika hali ya madeni, ulipokuwa unahitaji upate mtoto ulipokuwa mtasa, ulipokuwa unahitaji amani ndani ya mume wako na umeyapata na umefanikiwa, lakini umemsahau Mwenyezi Mungu. Haitupase kumfuendea Mwenyezi Mungu wakati wa shida. Sio lazima tuendee Mungu wakati wa shida. Mungu sio wakati wa shida, lakini Mungu anataka tuende mbele zake kila wakati, wakati wa furaha na wakati wa shida, tuwe pamoja naye, tutembee pamoja naye na tule pamoja naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu Aliseti ndiye alisema, kwa kweli wengi wanatafuta kwanza ufalme wa dunia kuliko kumtafuta kwanza Mwenyezi Mungu. Kazi imechukua nafasi ya kwanza. Leo unasema niko busy na kazi ya Bwana imekushinda kuitimiza. Umechagua kuwa busy na umeitiwa kuongoza wana wa Israeli. Umeitiwa kuongoza wana wa Israeli kwenda Kanaani, lakini leo umekuwa busy. Haitawezekana kuongoza usipokitekeleza kitabu hiki ambacho Mungu anakuambia siku ya leo. Usipoyatekeleza maandiko aliyo katika Biblia takatifu, usipotekeleza amri 10 ambazo Mungu amekabidhi binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Ni lazima mtumishi wa Mungu Aliseti alisema Yesu alipokuwa katika duniani, ulimwenguni, alihubiri injili ya wokovu, alihubiri injili ya wokovu. Maana nasi tumepewa ili kuendelesha ile kazi Yesu ambaye alianzisha, ile kazi ambaye ameianzisha. Hakuna jambo lingine tunafotafuta. Hatutafute tuonekane au tupewe sifa. Sifa zote kwa kuwa ni za Mwenyezi Mungu. Shukurani zote ni za Mwenyezi Mungu. Kila mara ninasema shukurani ungenipa mimi, mukabidhi Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, wende ukamtolee sadaka. Lakini ninaolitaka, ninahitaji uweze kuokolewa. Ninahitaji uweze kuokolewa ili siku moja umuone Bwana, umuone mfalme wa wafalme, umuone ambaye amechomwa mkuki, umuone ambaye amefuta dhambi zetu akazifutisha kwa kumwaga damu yake msalabani. Haleluya, haleluya. Hilo ndiyo lengo langu na ndio lengo Ya watumishi wa Mungu ambaye wana lengo ya kuwapeleka kondo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwapeleka wakondo kuelekeza ufalme wa mbinguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana Mungu anamwambia kwamba ikiwa Yoshua akitekeleza sheria ya Bwana, akitekeleza yale ambao agizo ya Mwenyezi Mungu, akienda na agizo usiku na mchana, akisimamia neno la Bwana, Mungu anamwahidia kumsaidia. Mungu anamwambia kwamba usikikuwa imara, nimekufanya uwe imara, nimekufanya uwe imara na hodari, ukiendelea kutekeleza sheria ya Bwana. Anamwambia kwamba usiogope, maana mimi ni Mwenyezi Mungu, nitakusaidia. Yeye ni Mungu wa watu wote. Yeremia 32:27. Ni jambo gani linalomshinda kama umekubali kumtafuta kwanza, kumupa nafasi ya kwanza, kumupa nafasi ya kwanza ndani ya ofisi yako, kumupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Umemupa nafasi ya kwanza, nawe usiogope. Leo I brief you. Leo ninakuahidi usiogope. Ukiwa unaitekeleza sheria ya Bwana, ukiwa unaitekeleza ujumbe unaopokea kila mara, ukiwa ujumbe unaopokea unaupeleka katika matendo, na usiogope. Haijalishi kuna milima, hitaji yako ni milima, una shida namna gani? Unaona kwako ni mlima mkubwa, unaona ni magogo, lakini leo ni I brief you, nakwambia kwamba ninakuahidia usiogope. Mungu akamwambia Yoshua, usiogope, nitakusaidia. Yale unayoyaona ni magumu aliyo mbele zako, yale ni madogo zaidi, kwa kuwa yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu wa watu wote, yeye hashindwi na jambo lolote. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Huu ndio ujumbe ambaye nimekuletea siku ya leo. Usiogope, utafuteni kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mungu sio kwamba tutamtafuta wakati wa shida, na ndio maana ninarudilia tena, wengi wakikuwa na shida na matatizo, na ndipo wanaenda kumtafuta Mwenyezi Mungu, lakini haitakiwi kwa hivyo. Mungu ni wa nyakati zote. Wakati wa shida nitaimba sifa, wakati wa furaha nitaimba sifa, kwa kuwa yeye ni Mungu anaostahili sifa na utukufu na heshima. Unakubali leo kumpa nafasi ya kwanza? Leo umeacha, umesema kwamba nimekuwa kahaba, ninajiuza kwa sababu siweze kula, siweze kupata chakula, ninaenda kuiba kwa sababu watoto wangu watalala njaa, sina chochote, na ndio maana ninaenda kuiba, na ndio maana ninakula rushwa, na ndio maana ninakula rushwa. Unashindwa utosheshwa na mshahara wako, lakini leo ninaambiwa kwamba ufutafuteni kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu, mfutafuteni Mwenyezi Mungu, kubali kushika sheria ya Mwenyezi Mungu, usiende kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Hayo mengine unayohitaji atakuzidishia. Mungu sio maskini. Unafikiri kwamba Mungu ni maskini? Unafikiri kwamba Mungu hajui kama unahitaji kula? Unafikiri kwamba Mungu hahitaji kama unahitaji kuvaa? Unafikiri kwamba Mungu hajui kama unahitaji kazi? Na usipokwenda kutoa rushwa, anajua kama unahitaji kazi. Mtegemee. Lakini kinachotakiwa ni kimoja: tekeleza sheria yake, tekeleza amri yake, tekeleza amri zake, tekeleza neno lake, maneno, maandiko matakatifu, uishi na neno. Simamia neno, simamia neno, simamia neno. Zaburi ya 119 mstari huyu, mstari wangapi ndio unasema kwamba nimesimamia neno lako, nimesimamia wa 11, nimeshika neno lako moyoni mwangu nisije nikakukosea. Kubali kushika neno la Mungu ndani, kulifunga ndani ya moyo wako, ili usije ukamkosea Mwenyezi Mungu, usije ukavunja sheria ya Mungu. Haleluya. Basi ya machache kusaidia mtoto wa Mungu. Ninaamini kama utabarikiwa, Ninaamini kwamba utarudia tena kumrudia Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba yule muda ambao ulikuwa umemwibia utamrudishia tena. Yale mengine Mungu atakuzidishia. Mungu anajua unahitaji kufanya kazi, anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kuvaa, anajua unahitaji kusoma. Mupe nafasi ya kwanza, mengine Mungu atakuzidishia. Mupe nafasi ya kwanza ndani ya ndoa yako, ndani ya masomo yako, ndani ya biashara vyako, ndani ya kazi yako, ndani ya huduma, na mengine atakuzidishia. Haleluya. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba mtoto wa Mungu na hayo yafunge ndani ya moyo wako. Na Yoshua, na Mungu alimwahidia na alimsaidia. Maana yake kwa kweli kubali siku kwa siku, usiku na mchana, kutekeleza sheria yake, kuishika sheria yake. Alikubali kuwa hodari, alikubali kuwa imara, na ukakuwa imara kuanzia siku ya leo. Ukuwe imara katika huduma yako, ukuwe imara kutekeleza sheria ya Bwana, ukuwe imara kutekeleza kitabu cha sheria, ukuwe imara kuzitekeleza amri zake. Haleluya. Basi ya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Nimuombe Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe mwalimu na mshauri mwema, naomba uende kumfundisha mtoto wako ila elewe, aweze kushika na kufunga amri za Mwenyezi Mungu na kutekeleza maandiko matakatifu usiku na mchana, kutenga muda wa kulisoma neno la Mungu, kutenga muda wa kulitafakari, kutenga muda wa kulipeleka katika matendo. Asante Roho Mtakatifu, wewe unajua wanachohitaji na ukamilishe kama vile unavyotaka. Nikiomba nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka katika pande ine za dunia. Basi na wakati huu ni wakati mzuri wa kwenda kuinua hitaji yetu. Nimwambie Bwana niguse, mara ambapo umejisahau, mara ambapo umemtafuta Mungu wakati wa shida tu. Mwambie niguse. Umemtafuta Mungu wakati wa shida na shida ipo malizika. Ulivyopata kazi umemsahau tena. Kuna maahidi ulikuwa umemwahidia hakutimiza tena. Inawezekana kuna mwahidia. Wengi wanakuwa wanatoka walikienda nchi za nje, wanasema Mungu kinipa kibali, Mungu kinisaidia nikienda nje, nitawasaidia wayatima, nitawasaidia wajane, nitaunga mikono watumishi wa Mungu, nitasaidia makanisa. Lakini umefika umejisahau, umenyamaza kimya. Ujue kwamba una deni kwa Mwenyezi Mungu. Una deni kwa Mwenyezi Mungu. Una deni kwa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa heri ukatimiza kila ambacho umemwahidia Mwenyezi Mungu. Yeye si binadamu. Yeye si binadamu. Wengi alisaidia yaidi, Mungu nikipata kazi, ukinisaidia nikipata kazi, nitakutolea kwanza, nitakutolea kwanza, nitajitahidi, nitawasaidia wengine. Na leo amekupa kazi, na leo amekuinua, lakini umesahau ulichoahidi, umesahau ulichotamka mbele za Mwenyezi Mungu. Mwambie akuguse, mwambie akuguse siku ya leo. Mwambie niko tayari tena, ninakwenda kutimiza kile nimekuahidia. Unakubali kumwambia na milango itafunguka. Kuna mambo ambayo hayaende sawa, lakini mara nyingi tunasababu ni kwa sababu gani? Ni kwa nini haya mambo hayaende sawa? Tunasababu, lakini leo ninakwambia, I believe you, I tell you, leo ukatekeleza ninayokuambia, ukayafikirie, ninakuahidi utaona mabadiliko ndani ya maisha yako ya kiroho, utaona mabadiliko ndani ya maisha yako ya kawaida. Yale ambayo ulikuwa umeona amefungwa atafunguliwa. Kubali na kumwambia niguse. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba.
Niguse leo, nahitaji
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako liko wazi kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike, ambao neno hili litaenda kuwaponya, litaenda kuponya mioyo ya watu wengi, itaenda kuwasaidia tena na kuwaonya, kuwainua tena neno hili na kuleta mabadiliko na kuzaa matunda ya kudumu. Basi tazama watoto wako unakuja mbele zako unasikitika.
Mahala ambapo wamekuibia muda, mahala ambapo wameweka fedha mbele, wameweka kazi mbele, wamesahau huduma ulioweka ndani yao. Wamesahau kama umesema kwamba tutafute kwanza ufalme wako na haki yako na mengine tutazidishiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama ninamleta mtoto wako wa kiume na kike, hakika na yule ambaye alikuwa anatafuta wakati wa shida, alipofanikiwa, alipojibiwa, akakwenda mbali na wewe, akajitenga na wewe, amejitenga tena, lakini aliposikia ujumbe huu anaenda kusimama tena, anaenda kuamuka tena. Bwana, angalia, wanasema waguse. Bwana, ninakuomba Bwana, wende ukawatembelee, tembelea mmoja baada ya mwingine ambaye anasikitika, ambaye anahitaji kupe nafasi ya kwanza. Bwana, achilia Roho Mtakatifu uende kuongoa kila mumea ambaye aulikuwa hujaupanda wewe ndani ya mtoto wako, ikakuwa sababu ya kukuacha, ikakuwa sababu ya kuweka fasi kwanza uzinzi, ya kuweka fasi ya kwanza fedha, fasi ya kwanza usharati, uwizi, ushirikina. Lakini leo nasikitika, na ulisema na kila mumea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda utaongolewa. Nami kusimamia neno lako, nikisimamia neno lako, nikiamini wewe ambaye umeniita kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya huduma yako. Na kila mumea ambaye hujaupanda ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo ambaye amesikitika, ambaye amesikitika siku ya leo, amekubali ukufuata wewe, ukaenda kuongoa, ukaenda kuongoa, unaongoka, unaongoka, unatoka kabisa, unatoka ndani ya moyo wako. Rasakatata torokota rikatakorokota, ninaongoa kwa jina la Yesu, ninaongoa kwa jina la Yesu. Umea wa usharati, umea wa uzinzi, umea wa kupenda fedha, umea ambaye umesababisha ukaiacha huduma ya Bwana, ukaiacha huduma na Bwana tata korokota rimasiko rimamakasa korokota oromamasika, nafuta kwa jina la Yesu, ninaongoa kwa jina la Yesu, ninaongoa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya wa kumtii Mwenyezi Mungu, wa kuitafakari sheria yake, ya kurudia kufanya kazi, ya kurudia kufanya huduma yake, kurudia kusimama imara, kurudia kuomba. Pokea moyo mpya. Yesu alisema, nitawanyunyuzia moyo mpya, nitawapa moyo mpya, nitauongoa moyo ambao umekuwa kama jiwe na kuwapa moyo mpya. Achilia basi moyo mpya ndani ya watoto wako ambaye wamekubali siku ya leo, wamekubali kuja mbele zako wakisema waguse. Nami ninaachia nikisimamia neno lako, ninaachia moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, in the name of Jesus Christ Nazareti. Romo masika rapasa korokota, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa kusikiliza, moyo wa kusikiliza neno la Mungu, moyo wa kulitekeleza, moyo wa kulipeleka katika matendo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu moyo wa unyenyekevu na utii, moyo wa kuomba. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewafanya viumbe vipya. Asante kwa wale ambao wanaenda kuwa upya tena na kukusikiliza na kukutii. Basi ninawaleta walio wagonjwa, ambaye ameshika mkono wake mahali ambapo ameweka mkono, ambaye ameshika kivimbe, ambaye ameshika tumbo lake. Leo akulala lilala na umia, tumbo imemuumiza sana, lakini siku ya leo, muda na saa hii, sema kwamba imekwisha, imekwisha. Magonjwa ambayo yalikuwa amekutesa, mafua alikuwa amefungwa, lakini muda na saa hii mafua anaenda kufunguliwa, utaenda kupumua kwa salama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Anza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Haijalisha ni meno, haijalisha ni kifafa, haijalisha ni presha ilikuwa imepanda, damu ilikuwa imepunguka. Ninaachia uponyaji siku ya leo, ninaachia uponyaji siku Ya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka, vivimbe vinatoweka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachia uponyaji, ninaachia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachia uponyaji katika siku ya leo. Haijalishi ni wavoni ambavyo ulikuwa unasikia vichomo, unasikia vitu vinatembea, unasikia kama ni vidudu, lakini siku ya leo ninasema pokea uponyaji. Vinatoweka ndani ya mwili wako, vinatoweka ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu. Kansa nafuta, vidonda vinavyosababishwa na diabete na kisukari, na kausha kwa damu ya Yesu, na kausha kwa damu ya Yesu. Mishipa ikaungane, magonjwa ndani ya mishipa, magonjwa ndani ya mifupa, ninachata torokotoro mamasaka ripara masakorokota, uliokuna umia katika mifupa, uliokuna umia katika mishipa, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Alivyokuwa anatembea, unasikia maumivu, unasikia kuanguka ndani ya miguu yako, umeshika magoti yako, weka mikono yako miwili katika magoti yako. Niachia uponyaji, ninaachia uponyaji, ninaachia uponyaji. Kila aina ya uangamivu, kila aina ya maangamivu ndani ya miguu yako nateketeza kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu. Kila mpande aliyopanda Ibilisi ndani ya mwili wako nafuta kwa jina la mata korokota rima masiko romokota rikata koromokota, nafuta kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji, natangaza uhuru, uhuru wa afya yako, natangaza uhuru, uhuru wa moyo wako, uhuru wa moyo wako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naachia amani ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya wafanyakazi. Ina ambari kunasema kwamba ninataka niache kazi kwa sababu ya wafanyakazi wenzangu, kwa sababu ya bosi wangu ambaye amenichukia, lakini muda na saa hii, muda na saa hii ninaachia damu ya Yesu, ninaachia upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa amani, ukaleta amani. Mufute machozi baba huyo, mufute machozi kijana huyo, mufute machozi mama huyo, aone amani akirudia. Wewe ni Shalome. Ninaachia Shalome katika kazi yake, katika huduma yake, ninaachia amani. Mungu wa amani, ukanena amani, amani kangaze. Asante Bwana Yesu. Saidi anahitaji kodi, anahitaji kusoma, anahitaji mafanikio katika biashara vyake, katika kazi yake. Bwana ukamsaidie. Anahitaji mchumba, anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa. Ulisema kwamba wakishika sheria yako, wakitafuta ufalme wako, wengi mengine utawazidishia. Wazidishie basi waliokutegemea, wasiaibike mbele ya watoto wako, mbele ya watesi wao. Bwana ukaonekane, ukasimame, ukajitukuze na utukufu wote kurudilie, na shukrani zote ni zako. Asante kwa yale ambayo umeyatenda, asante kwa yale utazidi kutenda. Nami Baba, shukrani zote bila kupunguza ni zako, ewe Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri, lakini mimi na wewe tusisahau kwamba ni wageni, tutekeleze siku yetu ya mwisho, hatutatenda dhambi kamwe. Kuwe na wakati mwema. Wasaidie wengine kuwapa message hii, iwasaidie kuinuka tena. Unavyotuma na ndivyo na unafanya uinjilishaji. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na kazi yako, ubarikiwe na watoto wako, ubarikiwe unapotoka na unapokwenda. Amina, amina, amina.